Poa, niambie.
Shwari.
Ah, sio shwari, tumefungwa. Kutoa dola na Mungu maana yake tumefungwa.
Mmefungwa.
Yes, tumefungwa. Mchezo ulikuwa wa kwetu kabisa, umeona, lakini makosa ya kitoto ambayo amefanya Pa Omar Jobe kwa dakika za mwisho tumeadhibiwa, na pia ni mchezo makosa kama unavyojua. Pa Omar Jobe amefanya makosa ya kitoto ambayo yamesababisha tukaadhibiwa leo. Game ilikuwa iko mikononi mwetu. Dakika ambazo ameingia Pa Omar Jobe amegusa mpira mitatu tu na hakuna chochote ambacho amekiongeza kwenye eneo la mbele la ushambuliaji. Ina maana hakuwa na impact kwenye eneo la mbele. Lakini kuumia kwa Kibu Dennis kumekuwa na open mwiba wa club kwa timu yetu ya leo, kukizingatia alikuwa ndo kapewa side 10 kiungo namba 10, maana yake playmaker kuchezesha timu. Na ukiangalia mambo bora alikuwa anacheza ni Freddy Michael Koban eneo la mbele, Kibu Dennis, alafu na kwa Charles Edwin Barua eneo la kushoto. Maana yake wao walikuwa ndio utatu wa pale mbele kuna eneo la ushambuliaji. Nyuma yao wakihudumiwa na Fabrice Luamba Ngoma, Baba Karisali kwenye eneo lile la kiungo na Kibu Dennis, Kibu Dennis. Kwa hiyo niseme alivyoumia Kibu Dennis nikasema hapa kazi ipo, sababu hata ukabaji wa timu ukawa umeflop, na kuna eneo la katikati tulitawaliwa sana na wachezaji wa Namungo. Walikuwa bora sana kwa eneo la katikati kule kufuata transition, na ikawa ngumu sana kwa Simba kulihimili au kulitawala eneo la dimba la katikati. Lakini zungumzie namna ambavyo goli letu la pili imerudishwa ni poor marking tu ambayo imefanyika na center backs wetu ambao cross imepigwa kwenye upande wa kulia, then ikaja katikati mtu kapiga free header ukiwa unaiangalia, maana yake hapa kuna zone marking au ile man to man marking, kumaki mtu wa mwisho ambaye alipiga kichwa na akafunga goli. Lakini ukiangalia namna ambavyo Willy Somba unaona amecheza vizuri, though angekuwa na uwezo kufunga hata hat-trick leo mechi ya leo kama angekuwa na uwezo kutumia nafasi vyema kadri ambavyo angeweza, lakini kwa nafasi ambayo mmoja ametumia Warren Good ametumia vizuri. Lakini pia nimpongeze Charles Edwin Barua ambaye amecheza leo mchezo wake mzuri, na kwa mara ya kwanza amefunga goli bora sana la mchezo wa NBC Premier League, goli la free kick au set piece nje ya box. Niseme tu mwaka huu sio kwetu. Huu ni mwaka ambao tunaandama na vitu vingi. Tukubali tu kujipanga kwa msimu ujao. Kikubwa tupambanie nafasi ya pili, lakini madhaifu tunayaona hasa kuna eneo la ushambuliaji bado. Kama ni kusajili tutajikita hapo, lakini pia kuna eneo la kiungo bado pia halijaa vizuri, lakini pia kuna eneo la center back, eneo la center back pia halijakaa sawa. Ni ndio ambako ningetamani uongozi wetu ungejielekeza hapo kwa kufanya reshuffle ya kosa. Na klabu yetu haihitaji wachezaji wengi, hapana. Ni wachezaji watano tu. Yaani ukiniambia Dr. Mo leo nisajili, nasajili wachezaji watano wa nje.
Okay.
Watano tu wa kimataifa. Watano tu vyuma, yani mshambuliaji mmoja mmoja mbele, kiungo mshambuliaji mwingine namba 10 wa mbele kwa ngapi? Wawili, na kuletea top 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 defender center back wa katikati. Wangapi hao?
Watatu hao.
Na kuletea na full back namba 2 na namba 3 ambao zitamsaidia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Wachezaji ngapi?
Watano.
Ndio maeneo ya Simba ambayo yamepwaya.
Okay.
Otherwise wengine wachezaji ambao wapo tunaweza kwa convert kwa wachezaji bora. Kina Edwin Charles Barua unaweza kumtengeneza ukamwamini ukampa confidence ya kucheza akakupa kitu. Ladack Chasambi is the same, anaweza akakupa kitu. Unaelewa? Kibu Dennis ukimtengeneza vizuri pia japo na ups and down nyingi anaweza akakupa kitu kwenye eneo la anaocheza. Hawa kina Hamisi Abdalla pia nao ni kwa sababu tu hawapati nafasi kubwa, ila wakipata nafasi ukiwa switch wanakuwa wachezaji wazuri. Simba inahitaji kusajili wachezaji si 15 au 12. Hapana, ni wachezaji watano ambao ni wa maamuzi. Leo ukiangalia Juma Mgunda pale nje alikuwa akiangalia kwenye box lake au kwenye benchi lake. Hao ni mtu ambaye akamnyanyua akaja kubadilisha matokeo, kwa sababu wachezaji key player wako majeruhi, Chama hayupo, Saido anaumwa, kina Daki wanaumwa, Luis Miquissone hayupo, wamebakia Dar es Salaam. Kuna benchi la nane ambao unaweza mechi imeshakuwa ngumu, utaweza kumnyanyua ili aweze kubadilisha matokeo? Jibu ni hapana. Kwa maana yake tuna kikosi kifinyu. Ni wakati sasa viongozi kuangalia namna ambavyo watakuja msimu ujao na kutengeneza kikosi bora ambacho kitakuwa kinatupa ushindani. Sasa hivi sisi Simba tunagombania nafasi ya pili. Tukubali na sio kubali kushinda si mshindani. Michezo 8 iliyobakia, na tatu tutakuwa na JKT Tanzania, nani Mtibwa Sugar pale Chamazi. Itakuwa siku ya Alhamisi nadhani kama sio Ijumaa. Simu inaondoka leo usiku mara baada ya mchezo kumalizika hapa, timu Hilali inaondoka leo usiku. Kesho itapumzika. Ijumaa nne inafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na Jumatano kwa ajili ya kujiandaa na mchezo unaofuata wa 23 ambao pia ni mgumu. Mtibwa nao wanataka matokeo. Yes, nao pia wanagombania nafasi ili wasishuke daraja. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo baada ya Mtibwa tuna mechi na Azam. Sorry.
Baada ya Azam, yes, kuna mechi kubwa tena inafanyika.
Kama ya maamuzi fulani.
Kwa hiyo binafsi niseme kwamba bado nafasi ya pili ni ngumu kuipata klabu ya Simba, though tuna matumaini hayo, lakini ili tuweze kuipata lazima michezo ambayo ibakia michezo 8 tuweze kufanikiwa kufaulu yote, na isiwe tunapoteza mechi kila mchezo. Kama leo tumeumia sana, Kai Mziwanda unaona amelia machozi, Kisugu kalia, Mpasi Milioni amelia, mimi mwenyewe machozi amenitoka kwa sababu ya kukosa ushindi ule. Tumesafiri kutoka mbali kilomita zaidi ya 700 kutoka Dar es Salaam kuja Ruangwa, Lindi huku mbali kuja kutazama timu yetu, lakini haijapata matokeo. Tuseme ni mpira. Unajua wakati mwingine mpira una matokeo ya kikatili. Ukiangalia mchezo ambao namna ambavyo tumeingia na game plan ya Mwalimu Mgunda was very professional. Ukiangalia namna ambavyo ameingia kwa mfumo wake ya 4-3-3. Yes, ukiangalia mwalimu Mwinyi Zahera alizidiwa kwenye kipindi cha kwanza, unaona hata kupossess mpira, hata chance creation ambazo ametengeneza alizidiwa, isipokuwa tu wao walifanya game changer kwenye second half kuingiza baadhi ya wachezaji ambao waliweza kupa matokeo ambayo kuwapa mchezo mzuri ambao kwa upande wa Simba ilikuwa ni ngumu kuweza ku resolve. Ukiangalia muda mwingi zaidi dakika 5 za mwisho Simba tumeshambuliwa goli letu zaidi ya mara 3 mara 4, ndio pressure iliyopelekea mpaka tukafungwa kupitia Meddie Kagere. Wachezaji wawili wame collapse, maana yake Hamisi Abdalla pamoja na goalkeeper wame collapse, then Meddie Kagere akaanza kuscore goli. Kwa hiyo niseme kwamba tumepoteza mchezo huu, wana Simba tusivunjike moyo, timu bado ni ya kwetu, tuendelee kuisupport. Kikubwa tuombe dua, tumalize ligi salama, na tukimaliza ligi walau tupate nafasi ya pili ambayo inatupa uwezekano wa kushiriki klabu bingwa CAF Champions League, ili msimu ujao tujipange sasa na msimu ujao kwa ajili ya usajili bora ambao utakuwa na kikosi bora ambacho kitakuwa kina uwezo wa kushindana ndani na nje ya uwanja.
Pole na nikushukuru kwa wakati wako Dr. Mo.
Kila la heri.